Yalikuwa haya hapa.
Simply because our accounts are in Switzerland and Mauritius.
Sisi tuko na offshore accounts.
And we are paid off. No. Tukae nazo huko. Hatuna hizo shida sisi. And I advise all artists get offshore accounts. Mauritius, Georgia, Switzerland. You know, there's many places.
Wow.
Get offshore accounts, get paid internationally. Mwache kulipwa nini hapo Kenya. Mkilipwa hapo Kenya, you'll be taxed
Don't just be a local chief.
by an undeserving government.
Sasa baada ya Bien kutamka haya maneno, na tuweze kuangalia kile ambacho waziri wa hazina Njuguna Ndung'u amekifanya, kuna uwezekano kwamba serikali ya William Ruto inaweza kuwa imewanasa wanamuziki hawa.
He, umesikia huyo mwimbaji anaita Sauti Sol. Sauti Sol anasema wasanii wa Kenya, ukiwa wewe ni msanii wa Kenya kwa njia yote, mwimbaji, content creator, wa comedian, whatever the field unacheza, kama wewe ni msanii, anasema usilipe hapa Kenya pesa ya Kenya, Kenya itakukata tax, ulipe ya international. Kuwa na account ya international, kuwa na account ya Sweden, kuwa na account ya Denmark, kuwa na account any country out of the Africa or any country out of Kenya, ili upate kulipwa international, ndio serikali asikukate tax. Anasema tuko na serikali ambayo inatukata wasanii tax na hakuna chochote inakuproductia wasanii. Wasanii wanatumia resources zao kutafutia pesa na bado wanataka kukata tax. Hakuna wifi free wanawapea wasanii, hakuna field work wanapea wasanii, hakuna security wanapea wasanii. All of that wasanii wanaingia kwa pocket yao kuprovide kila kitu. Una provide security for your goods, una provide internet for you, una provide field for your own, kila kitu msanii anajifanyia, alafu yeye anakuja nowhere no something anakata tax. Na huyu Sauti Sol, hao ndio watu walikuwa na kampeni ya Ruto. Hao ndio watu walikuwa na complain wimbo yao isitumiwe na watu wa Azimio. Alipiga kelele sana kwa social media bila wanatumia wimbo zake kwa kampeni. Walipiga nduru sana bila wimbo zao zinatumiwa kwa siasa. Walipiga kelele sana bila wimbo zao zinatumiwa kwa rally za Azimio. Sasa hivi wanalia nini? Na wasanii wote walisupport UDA. Wacha UDA afanye kazi. Si unataka maisha bora? Si lazima ulipe tax. Mbona unalia na uko na pesa? Mbona una epo hutaki kulipa tax? Na hii serikali nyinyi wasanii ndio ulisupport. Si nyinyi wasanii ndio ulikuwa mbele mbele kusupport. Nyinyi wasanii ndio ulikuwa frontline kusupport. So stop crying, my brother. Wewe fuata vile iko, kama huwezi fuata umie huko.